Wengi wetu tulishawahi kuitazama filamu ya The Gods Must Be Crazy ambayo iliweza kutoka mnamo mwaka wa 1980, na kuna baadhi ya watu filamu hii wanaita Bushman kutokana na starring wa filamu hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Nsau Toma kuwa ni mtu wa kijijini Bushman. Kwa hivyo watu wengine huifahamu filamu hiyo kwa jina la Bushman. Lakini leo Best TV hatuko kumwelezea starring wa filamu hiyo, tunamwelezea mtoto ambaye alionekana ndani ya filamu hiyo ambapo alikuwa ni mtoto wa Bushman kati ya wale watoto wawili, mkubwa na mdogo. Basi hii leo Best TV tunamwangaza mtoto huyu mdogo ambaye watu wengi walifahamu ya kuwa alikuwa ni wa kiume, kumbe ni mwanamke. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Mtoto huyu wa miaka 1980, jina lake kamili anaitwa Leonora Iros Jacobs, na aliweza kuzaliwa pale nchini Namibia, japo watu wengine walizani ni mtu wa Nigeria. Katika filamu ya The Gods Must Be Crazy, yeye ndiye alikuwa ni mdogo kuliko yule mwenzake. Kwa hivyo tukio maarufu zaidi kwake na watu wengi walilipenda katika filamu ya The Gods Must Be Crazy ni kwamba alikuwa akikimbizwa na fisi, na yeye kulingana na udogo wake akaamua kuchukua gome la mti kuliweka kichwani ili aweze kumwadaa fisi, amuone kama ni mkubwa na aweze kumwacha. Kwa hivyo aliweza kufanikiwa kwa 50% mpaka pale gome la mti lilipoamua kumsaliti baada ya kukatika na fisi kugundua ya kwamba kumbe mtoto huyu sio mkubwa, ni mdogo, na hapo akachukua jukumu la kupanda moja kwa moja katika kilima kilichokuwa pembeni ili amwepuke fisi. Na picha hiyo ambayo unaitazama hapo katika skrini yako ni picha yake ya ukubwa. Alienda moja kwa moja pale Afrika ya Kusini ambapo movie hiyo iliweza kuchezwa, na hapo yeye akaenda kupanda tena kujikumbushia miaka ya zamani kipindi yupo mdogo. Hakika ni miongoni mwa mwigizaji bora kweli kweli aliyewahi kutokea barani Afrika, na watu wengi walitambua ya kwamba ni mwanaume, kumbe alikuwa ni mwanamke. Umri wake rasmi haujawekwa, lakini makadirio yake ni zaidi ya umri wa miaka 40. Kama hujawahi kuitazama filamu The God Must Be Crazy, nakupa kwa ufupi tu. Filamu hii kisa chake ni pale Bushman ama Nsau Toma alipoweza kuiokota chupa ya Coca-Cola na kuipeleka kijijini kwake akiamini ya kwamba chupa hiyo imetolewa na miungu, lakini chupa hiyo ilianza kuleta balaa pale kijijini. Kwa hivyo akaamua kuichukua chupa hiyo kwenda kuitupa mbali kweli kweli. Kwa hivyo akaanza kutembea kwa miguu tena kwa umbali mrefu kweli kweli. Kama hujaweza kuitazama picha hii, basi unaweza ukaifuatilia ukajionea visa pamoja na mikasa ambayo iliweza kutokea katika filamu hiyo. Lakini pia na kuacha na swali, ikiwa uliweza kutazama filamu hii ya The God Must Be Crazy, uliweza kutambua kwamba mtoto huyu mdogo alikuwa ni wa kike au wa kiume? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Japo watu wengi walidhani mtoto huyu wa miaka ya nyuma alikuwa ni mwanaume, hata mimi mwenyewe nilikuwa nikitambua kwamba alikuwa ni mwanaume, kumbe ni mwanamke. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe na komenti yako niandikie hapo katika sehemu ya comment.